Askofu Thomas John Kiangio, mlezi wetu Baba Semngindo, viongozi wa halmashauri ya walei, kamati tendaji ya UWAKA na halmashauri ya UWAKA na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Ndimi mtumishi wa Bwana. Basi mimi niliyeteuliwa hapa na kutumwa kuja kusoma risala hii, nirudie, naitwa Bwana Conrad Joseph Kambona, ni mwenyekiti mstaafu wa UWAKA Taifa, mwenyekiti mstaafu wa UWAKA Jimbo, na sasa ni mwenyekiti wa parokia ya UWAKA, parokia ya Mtakatifu Petro kule Pongwe. Risala kwa Mhashamu Baba Askofu Thomas John Kiangio, siku ya kumpongeza leo Jumapili tarehe 5 mwezi wa 5 2024 hapa Kanisa Kuu Mtakatifu Antoni wa Padua Chumbageni, ili wote wawe na umoja katika kutafuta ukamilifu. Tunasoma kutoka Injili ya Yohana sura ya 17 ya 21 na Injili ya Mathayo sura ya 5 ya 48. Umoja ni sehemu ya sala ya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akielekea kutimiza sadaka yake kamilifu ya ukombozi na wokovu wa ulimwengu. Kuwa wakamilifu ni wito ambao Kristo ameutoa kwetu mmoja mmoja, lakini katika umoja. Mhashamu Baba Askofu, leo hii kwa dhati kabisa tumeazimia kuja kukaa nawe kwa ajili ya, kama wengine wanavyopenda kusema, kuja kukupongeza. Hata hivyo, kabla ya kufanya safari hii kwako, wanaume tumejikita katika tafakari ya kina juu ya neno au tendo lenyewe la kupongeza. Tukajikita na kuambaambaa kwenye maeneo mahususi yafuatayo. Kwanza ni kufurahi, kuomba na kushukuru, lakini kukiri mbele yako ufahamu wetu juu ya majukumu mazito uliobeba mabegani mwako, majukumu ambayo tunajua kwanza unajivunia, na pili kuwa tayari nayo kuyavumilia. Hili ni ungamo letu la ufahamu. Tatu, kujitanabaisha kwako kuwa tukiwa wana utume wanaume Katoliki ni utume pia na sisi wenyewe ni utume tunaoujua kuupenda na kuwa tayari kuutumikia. Ni kwa ajili ya uongofu, ukombozi na wokovu wetu na wa wengi pia. Zaidi sana tumekuja kukiri kwako utayari wa kukusaidia kubeba majukumu angalau kwa uchache wa maeneo. Maeneo hayo tumeyaainisha. Pia kuja kukushirikisha vipingamizi, matatizo na changamoto dhidi ya nia yetu thabiti ya kukusaidia wewe. Hayo ni matatizo na changamoto. Mwisho tutatoa mapendekezo kama chagizo juu ya kupambana na matatizo hayo ili tusonge mbele kama kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume jimbo la Tanga. Hiyo itakuwa ni hitimisho letu linaloambatana na pongezi zetu. Kufurahi, kuomba na kushukuru. Haya ni maelekezo tuliyopewa na Kristo mwenyewe kupitia Mtume Paulo. Waraka wa kwanza kwa Wathesaloniki sura ya 5 hadi 16 aya 16 mpaka 18 inayosema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, na shukuruni kwa kila jambo. Furaha ni raha inayobakiza imani, matumaini na mapendo. Wakati kuomba ni kujinyenyekesha kwa Mungu, na kushukuru ni kuzidi kuomba. Kwa yote matatu, wanautume hatuna budi kuungana nawe kwa dhati, na ndio maana tukio la leo limetanguliwa na misa takatifu ambayo tumeiagiza. Ni pongezi hiyo baba.
Kukiri mbele yako ufahamu wetu wa majukumu mazito mabegani mwako. Baba, tunafahamu fika kuwa majukumu ulioinuliwa na kukabidhiwa tena toka miongoni mwa wanajamii yako ni ya Kristo mwenyewe. Kristo ambaye ameinuliwa na kumwilishwa kupitia jamii yake ya Kiyahudi. Aliyoyapitia Kristo kama tunavyoyatafakari kwenye vituo vya njia ya msalaba wakati wa Kwaresma utayapitia. Pasipo shaka wewe mwenyewe unayajua hayo. Hata hivyo tunajua hayo wewe unajivunia nayo, na hivyo utayavumilia, maana Kristo mwenyewe amejivunia kutukomboa na hivyo akavumilia mateso yote makali. Kwa utayari wako huo Baba, na sisi hatuna jinsi ila kukupongeza. Kujitanabaisha na kujinasibisha kwako, kama tulivyosema kwenye utangulizi, utume huu mababa mnaujua kuwa ni utume wa muda mrefu huku kanisani. Ulianza kama vuguvugu zaidi ya miaka 100 iliyopita. Kama utume ni zaidi ya miaka 75. Hapa Tanzania ni zaidi ya miaka 40. Na hapa jimboni ni zaidi ya miaka 25 utume huu upo. Sasa uko kwenye parokia takriban 28 miongoni mwa parokia 41, yaani asilimia 68. Wenyewe tunaazimia kuzidi kuujua, kuupenda na kuutumikia utume huu ili kujiletea ongofu, ukombozi na wokovu wetu na kwa wengine pia kutoka kwa Kristo. Si hivyo tu Baba, tunataka kuweka wazi kwako nia yetu thabiti ya kuisaidia kwenye baadhi ya majukumu yako, mithili ya Simoni wa Kirene aliyefika mahali alimsaidia Yesu kubeba msalaba wake. Na hapa kwa kuanzia tunaainisha maeneo haya tunayoamini kuwa yana umuhimu wa pekee sasa. Tunajua Simoni wa Kirene alishurutishwa na Wayahudi watesi wa Yesu Kristo kama tunavyosoma Luka sura ya 23 aya 26. Sisi lakini tunasukumwa ndani na huruma. Na huruma hii ni maagizo ya Yesu Kristo mwenyewe aliposema, iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma, kama tunavyosoma Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 36. Maeneo. Baba Mwashamu, tunatambua kwamba maeneo yanayohitaji jicho la kanisa mnaloliongoza mababa jimboni mwetu ni mengi mno: kiuchumi, kiafya, kijamii, kiutamaduni, kiimani na kadhalika. Hata hivyo, tumetafakari na kuona kuwa sisi tujaribu na haya yafuatayo. La kwanza, miito ya upadre. Tunafahamu tatizo la ukosefu wa miito jimboni ni tatizo lililo dhahiri kwamba walioko seminari ndogo na seminari kubwa ni wanaseminaristi wachache sana. Maana yake hakuna ushemasi, hakuna upadre. Tunafikiri eneo hili ni la kupaliliwa na kukuzwa, ni eneo la kimradi ya kimkakati wa utume wetu. Ni kwa kushirikiana na mkurugenzi wa miito Mheshimiwa Padre Simon Chakusaga ambaye ni baba mteolojia mbobezi na mwalimu mweledi. Bila shaka atatuelekeza jinsi ya kutembea kwa usahihi. Eneo jingine ni kuimarisha idara yetu ya utume wa walei. Hii ni idara mithili ya moja ya mihimili ya uongozi serikalini. Serikalini kuna serikali kuu na serikali za mitaa, yaani TAMISEMI. Huku kanisani tuna baraza la maaskofu, yaani Maklero TC, na kupitia idara ya utume wa walei tumeona kumekuwa na haja kubwa ya kupandisha uelewa na kuamini miongoni mwa waamini walei. Hii ni moja ya njia kuu ya kupandisha majitoleo na matoleo yetu kwa ajili ya kuweza kukabiliana na majukumu mbalimbali ya kijimbo, kitaifa na kimataifa. Hivyo basi, miradi inahitajika na kuendeshwa, miradi ya semina elekezi jimboni, miradi ya tafakari jimboni, miradi ya mafungo ya mara kwa mara kwa kushirikiana na idara ya utume wa walei. Eneo la tatu ni huduma kwa mababa mapadre wetu wazee. Wanautume wanaume Katoliki tumebaini juhudi za jimbo za kutunza mababa waliozeeka kutokana na huduma walizozitoa kwa kanisa. Kuna nyumba kule Neema. Si vema nyumba ile ikaendeshwa kwa bajeti ya waamini walei ambayo hatuifahamu wala kuwajibika nayo kwa njia ya michango ya hiari inayotolewa mara chache chache. Tunafikiri wanauwaka tubebe jukumu hilo kwa kushirikiana na baba padre mlezi wa nyumba hiyo, Mheshimiwa Padre Melchior Marandu. Yeye ni baba aliyejawa na huruma na upendo mwingi. Hatuna shaka atatuambukiza vema huruma na upendo huo, na sisi tutafanya kitu. Matatizo na changamoto dhidi ya nia yetu thabiti ya utume. Baba Mwashamu, kwetu sisi kufahamu haya na kuyawekea nia ya kufanya jambo ni mafanikio. Mafanikio ambayo yamekumbana na matatizo na changamoto zake. Kwenye utangulizi tumesema juu ya umuhimu wa umoja. Basi kumbe umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Katika majukumu yote na katika nia zote za kutenda, umoja wa wanakanisa ndio msingi wetu imara. Hapa tunazungumzia umoja wa maklero, mashemasi na walei. Utume wetu hapa, utume wetu wenye umri wa zaidi ya miaka 25 jimboni umekumbana na uzoefu mgumu. Mababa maparokiani kutoupokea utume huu, ambapo matokeo yake pia ni wanautume wenyewe kupata ganzi juu ya utume na kuonea haya. Uzoefu mwingine upo kwenye majimbo na maparokia ambako mababa wameupokea utume huu, kumekuwa na matokeo chanya. Rai yetu kwa kuhitimisha ujumbe huu kwako, tunatoa rai kwamba jambo lifanyike. Tunajua wewe mwenyewe utume huu unaukubali, mababa maparokiani wanaujua. Basi tunatoa rai waupende na wautumie utume huu. Hivyo tutainua utume wenyewe na utume wa walei kwa ujumla wake, yaani vyama vya kitume vyote. Wana utume wenyewe tunatiana moyo kwa neno moja, tusiogope. Na hatuogopi, kwani tunakosa sababu za kuogopa huko. Badala yake tuna lukuki ya sababu za kutokuogopa. Moja, kuna maongozi ya Mungu mwenyewe, divine providence. Ndio maana kupitia malaika Mungu alimwambia Maria usiogope, kama tunavyosoma Luka ya kwanza sura ya aya ya 30, kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Neno hili usiogope, Mtakatifu Yosefu aliambiwa usihofu. Tunasoma Injili ya Mathayo sura ya kwanza ya 20. Lakini ya pili, kwenye ngazi nyingine hakuna sababu ya sisi kuogopa wala kuhofu, kwa sababu tuna kanisa. Yaani ninyi mababa, sisi walei, sisi wa UWAKA. Na kwa bahati njema kwenye uongozi wa kiaskofu kipindi kilichotangulia, na wewe mwenyewe ukiwa katibu mkuu, umetupatia mlezi wa utume wetu Mheshimiwa Padre Paul Sengindo. Tunaye, anatulea, anatukuza na anatutunza ipasavyo. Zipo idara mbalimbali za kimuundo, pasipo kusahau idara yetu ya utume wa walei inayoongozwa na Mheshimiwa Padre James Kabosa. Huyu ni baba makini na msikivu sana. Ni katika umoja, yani unity and oneness, utendaji wa mafanikio hatuwezi kuukwepa. Zaidi sana baba, Tunatiwa moyo na kauli mbiu yako, yaani moto, inayosema hekima, upendo na amani. Tunaamini tukiishi kauli mbiu hii hakika tutafanikiwa. Zawadi au matashi mema. Mhashamu Baba Askofu, wewe ni baba yetu, wewe ni mchungaji wetu, wewe ni mwalimu wetu, wewe ni mhubiri wetu, lakini zaidi sana wewe ni rafiki yetu. Penginepo tumesema urafiki ni kupeana vitu, yaani kupeana ni kikoa, kwamba urafiki huimarishwa kwa kupeana vitu. Walatini wanasema amore ore orere parantum amicitiae. Basi Baba, tutakuomba upokee zawadi yetu ndogo sana, labda ifae tu kwa bando, kifurushi na kadhalika, ili kwetu iwe ishara ya upendo kwako. Kwa kutimisha, tunapenda kushukuru Baba kwa fursa hii ya kuweza kukaa na wewe kutafakari mambo haya. Asante sana kwa kutusikiliza. Risala hii imeandaliwa na kamati tendaji kwa niaba ya halmashauri ya utume wa wanaume Katoliki Jimbo leo Jumapili ya 6 ya Pasaka tarehe 5 mwezi wa 5 2024, na imesainiwa na Zakaria Mpenda katibu, na kusainiwa na Serafini Mvungi mwenyekiti wa jimbo na katibu msaidizi wa UWAKA Taifa. Tumsifu Yesu Kristo.